Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Ikiwa bado Zanzibar inaendelea na kukabiliana na maambukizi dhidi ya Uviko, meneja wa timu ya Zanzibar Heroes ameomba jamii na wanamichezo kuondoa hofu na kujitokeza kwa wingi kupatiwa chanjo ili kukabiliana na janga hilo. Akizungumza mara baada ya kuchanjwa chanjo hiyo katika kiwanja cha Amani Stadium, meneja wa timu ya Zanzibar Heroes Hashim Salum Hashim amesema wanamichezo ni miongoni mwa kundi hatarishi ambalo linaweza kuambukizwa virusi hivyo, hivyo ni vyema kujikinga ili kuendelea na harakati za kimichezo wakiwa katika hali ya usalama.
Hapa kundi letu lilikuwa liko kubwa, limejumuisha mpaka mareferees wapo, wamekuja viongozi, wafanyakazi wa shirika la Uwanja wa Amani kama mlivyoona wamekuja, na karibu wote wamefurahi kuona kwamba tumepata chanjo hii. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wenzangu pamoja na wanamichezo wote kwa jumla, tuchanje, tuitikie wito wa serikali kuchanja. Haidhuru tunaambiwa kwa hiari, lakini kwa kweli ni jambo la manufaa yetu, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba siku zote. Kwa hiyo kumeshajisha kwamba nisogee na mimi kupata chanjo, kwa sababu naamini inaweza ikasaidia hapa na baadaye pia, si kwa mimi na kwa wenzangu wote. Kwa hiyo tunashajishana kwamba kuchanja ni wajibu wetu na tusipuuze hili, si jambo la kulipuuza, na tusiseme tu kwamba ndio kwa mtu wa hiari. Hiari saa nyingine kwa inashinda utumwa. Twende tukachanje.
Katibu wa soka la wanawake Zanzibar, Thoiba Abud Muhidini, naye ameisisitiza jamii kujali afya zao na kuitumia fursa ya kupatiwa chanjo hiyo ambayo kwa sasa inatolewa bila ya malipo.
Na nawahimiza wananchi wote ambao tunapatiwa chanjo hii free of charge, maana sasa hivi imetolewa bure kabisa. Basi hii ni fursa na tuitumie ipasavyo, maanake vinginevyo chanjo hii ambayo sasa hivi inatolewa bure, baadaye unaweza ukaja ukaambiwa ulipie na ikakuhitaji kuwa lazima upate, ikaja ikakushinda. Kisha mpaka nikaamua kupata chanjo hii ni kwa sababu ya kujali afya yangu mwenyewe, kwa sababu kama tulivyokuwa tunaambiwa kwenye media na vyombo vya habari ambavyo tofauti tofauti, kuwa hasa kwa mie mwili wangu huu unene, ukiangalia na kilo zangu, wanasema kuwa ukipata hiyo COVID-19 maanake ni mara moja kukuangusha. Kwa hiyo nikaona njia moja wapo ya kujikinga, ukiachana njia ambazo tunaambiwa na madaktari, basi ni hii ya kupata hii chanjo. Kwa kuamua kuchanja, sikuwa na wasiwasi wala na hofu yoyote, kwa sababu nimeona watu tofauti tofauti, sio kama wa kwanza labda tumeanza sisi au labda sisi ndo tunafanywa majaribio. Nimeona watu tofauti tofauti akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeona pia wamechanja mawaziri, na pia ni kitu ambacho serikali imethibitisha. Mpaka serikali inathibitisha, inaleta kwa jamii, manake ni kitu ambacho hakina madhara yoyote. Na mpaka muda huu mimi nimechanja, sikuona madhara ya aina yoyote, najiona niko vizuri na naweza nikaendelea na shughuli zangu nyingine.
Akitoa ufafanuzi juu ya utaratibu wa zoezi la kuchanja chanjo hiyo, Daktari Dhamana wilaya ya Mjini Dr. Ramadhan Mikidadi Suleiman amesema lengo la zoezi hilo ni uhamasishaji jamii kujitokeza kuchanja.
Lengo letu hasa ni kutoa chanjo hii kwa wanamichezo ambao wamehamasika katika kiwanja hichi, na tunategemea kuchanja takriban ya wanamichezo 65 mpaka 70 kwa idadi ambayo tulikuwa nayo mwanzoni, lakini hata hivyo idadi hii inaweza ikaongezeka. Hakuna shida yoyote ya chanjo, chanjo zipo na tutawachanja. Lengo kuu la kuja hapa ni kwamba kwanza ni uhamasishaji, kwamba tunahamasisha wananchi wajitokeze katika kupata chanjo hii. Chanjo hii inapatikana bure katika vituo vyetu vya afya vya Zanzibar nzima, lakini kwa wilaya ya Mjini zaidi tunapatikana katika kituo cha afya cha Raha Leo na kituo cha afya cha Mpendae, lakini na hivi karibuni tutaongeza na vituo vingine cha kwa Mtipura pale, lakini na kituo cha polisi Ziwani.
Aidha, amesema timu ya afya wilaya iko tayari kutoa huduma kwa taasisi yoyote ambayo wanahitaji kupatiwa chanjo hiyo katika taasisi zao, na ameendelea kuithibitishia jamii kuwa chanjo hizo hazina madhara.
Wananchi wenyewe wanaweza kuja pale kituoni, lakini tumeweka utaratibu kwamba ikitokezea kwamba kuna taasisi ambayo iko ndani ya wilaya ya Mjini ambayo inaona kwamba wao wafanyakazi wao ni wengi na hawawezi kutoka kwa pamoja, kwa hiyo sisi kama timu ya afya ya wilaya wakitupa taarifa kama tulivyofanya hapa, Basi na wenyewe tunawafuata pale kwa ajili ya kwenda kuwapatia chanjo. Nitoe tu kwamba chanjo hizi kwamba hazina madhara na zitatusaidia sana katika kutokomeza ugonjwa huu wa corona katika pande mbili, kwamba ugonjwa huu, chanjo, ukipata chanjo hii basi pindi ukipata ugonjwa basi yale madhara ya ule ugonjwa unakuwa ni mdogo, lakini vile vile na uwezo mkubwa wa kupunguza vifo kutokana na ugonjwa huu wa corona.
Takriban watu 20,000 visiwani Zanzibar wanakadiriwa wamejitokeza kuchanja chanjo hiyo ya kukabiliana na uviko ama corona. Thuwaibali, Zenj TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.